Support Simba. Simba sasa hivi ni timu nzuri mno, ina wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni kwamba kilichobaki ni kwamba sasa hivi kila mtu akae mkao wa kula.
Tukio kubwa lilikuwa ni wachezaji wa kigeni na wameonekana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mchezaji wa raia kutoka nje kabisa bara la Afrika, Mserbia yule striker, na amecheza dakika chache sana.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe kwa mtazamo wako, yule mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba kutoka Serbia, unaona nini kwake?
Yule Mserbia alikuwa anangoja, yule amezoea mipira ya kutanguliziwa. Sasa Simba walipokuwa wanacheza hapa katikati, walikuwa nadhani walikuwa hawajamjulia vizuri wale wenzake. Lakini yule ni mchezaji ambayo akikaa katika nafasi, ukimtangulizia mpira kama nilivyoona katika video zile, anaweza akafunga magoli mengi sana. Lakini kwa sababu kocha ameshaona, yeye atajua nini cha kufanya. Lakini hao wachezaji wa nje ambao wamesajiliwa na Simba safari hii ni wale original kabisa, ni wachezaji wazuri mno, na hata wachezaji wetu wa nyumbani hawa nao wameiva sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba safari hii ni timu tofauti kabisa na wakati mwingine wote ambao umewahi kujitokeza.
Hatuwezi kuizungumza Simba bila kuizungumza Yanga. Juzi Yanga wamefanya tukio lao hapa na inaonekana kama Simba wamefanya marekebisho kadhaa ambayo Yanga ilikosea. Nataka uniambie, tunasema anayecheka mwisho ndo anacheka sana.
Unasema?
Anayecheka mwisho ndio anacheka sana baada ya Yanga.
Ndio hivyo. Kwa mfano leo sisi tumefurahi, unaona leo tumefurahi kwa sababu ni sherehe yetu. Watu unajua siku ya sherehe inatakiwa iwe sherehe moja kwa moja mpaka mwisho. Ile ya wenzetu iliingia doa, walifungwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba haraka sana wanajirekebisha, haraka sana wamerekebisha usajili, haraka sana wameonyesha uwezo wa hali ya juu, wamechukua wachezaji ambao wana uwezo. Tumetoa gharama kubwa, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Umeona huyu kama yule mchezaji aliyofunga lile goli la pili. Dakika 5 tu kufika ashafunga goli. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Simba ni timu ambayo imejipanga vizuri, na kinachotakiwa tu sasa hivi ni kwamba tuwape ushirikiano sisi wanachama na wapenzi, tuwape ushirikiano.
Tarehe 13 si Yanga na Simba tarehe 13. Unaona nini kwa timu yako tarehe 13?
Nimesema dalili ya mvua ni nini?
Mawingu.
Mawingu. Hasa leo ni mawingu, mvua inanyesha tarehe 13.
Asante. Wajiandae.